Katika jina la Yesu Kristo. Karibu tena kwenye episodi yetu ya tatu. Ni mimi mtangazaji wenu Grace Mchomba. Karibu kwenye channel hii ya Eternal Joy Channel. Mtapata nafasi ya kumsikiliza mtumishi Antonita akielezea mafanikio yake aliyopata kwa muda mfupi baada ya kuhudhuria programu hii ya PhD. Hapa anaelezea maisha yake, ushuhuda wake mwenyewe, namna Mungu alivyombadilisha na namna ambavyo Mungu anamtumia kwa ajabu, from nobody to somebody. Mama Antonita na ushuhuda unaoishi wa jinsi ambavyo program ya PhD imebadilisha watumishi wengi. Mama Antonita alipokuwa amejiunga na PhD program alikuwa hajijui yeye ni nani katika mwili wa Kristo. Kwa maneno yake mwenyewe alikuwa anasema yeye ni mama wa nyumbani tu, lakini vilivyokuwa ndani yake baada ya kuchochewa, sasa ni mtumishi mkubwa na anapata mialiko sehemu mbalimbali huku na kule. Mwalimu ambaye ndo mbeba maono wa program hii ya PhD, Reverend Professor Severin Mchomba, ana kawaida ya kusema na nukuu, kama ukihudhuria vipindi vitatu na huoni badiliko, basi hii sio sehemu sahihi kwako, ondoka. Karibu umsikilize mtumishi wa Mungu Antonita katika uzinduzi huu wa PhD program tarehe 21 Aprili 2022. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nilifika mahali hapa nikiwa tu kama mama wa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kale ka wiki ka kwanza nilikuwa mfupa mgumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia nasimuliwa Antonita ni mfupa mgumu, nilikuwa mfupa mgumu. Maana yake nilicheki mtumishi wa Mungu nikasema, sasa kama ni huyo Roho Mtakatifu mbona hata mimi ninaye? Kitu gani hapa kitakachonibabaisha? Nikasema ngoja nitulie nione. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtumishi wa Mungu aliposema sijui nini na nini, nikamwambia Bwana yeye huyo Roho Mtakatifu uliye naye na mimi ninaye. Akasema njoo hapa sasa, wewe utakuwa mfano wa wote, utagaragazwa na Roho Mtakatifu vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaniambia utatumika kwa viwango vikubwa vya kutosha mara tatu zaidi. Nikakaa, nikatulia. Alafu nilikuwa napenda kukaa kiti cha mbele. Nilikuwa napenda kukaa kiti cha mbele ili nimtazame vizuri. Ili ni yaani unajua mtu ukikaa kiti cha mbele si unamwangalia, unamtafakari, unamchambua. Kwa hiyo nilikuwa nakaa kiti cha mbele. Kwa hiyo pako zote zilikuwa zinaniangukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukweli wiki ya kwanza ilivyopita, wiki ya pili, wiki ya tatu, pale kanisani tu wakaanza kusema mbona unabadilika? Mbona umebadilika? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilianza kutumika pale kanisani kwangu kwa viwango visivyo vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilitumika kwa viwango visivyo vya kawaida. Na hapo ndipo nilipoanza na kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Upako ambao nilikuwa nimeupokea mahali hapa, nilipokea upako wa mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa sijui kama nina upako huo wa mafanikio. Nakumbuka siku moja nilikuja hapa na maombi yangu tu, nikaweka pesa kwenye bahasha, nikaja nikapiga magoti hapa, nikawa nimemuomba Mungu kuhusu pesa zangu zote zilizopotea mikononi mwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki ya tatu nikapokea. Yaani niko kanisani napigiwa, njoo tunakuja kukuletea pesa zako. Sio nyumbani, wananiletea kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia mtumishi mmoja anaitwa Philibert Kapesa, nikamwambia hebu subiri tuone huu muujiza unakujaje kujaje wa kuletewa pesa kanisani. Unajua nililetewa pesa na ndipo nilipokuja na sadaka yangu ya shukrani mara ya kwanza hapa na nikanunua luku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo nilipoanza kuona haya mafanikio yakitembea na mimi. Milango ilifunguka isivyo kawaida kupitia madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nilichokuwa ninakifanya, nilikuwa sio kwamba nilikuwa mimi na pesa, hapana. Mimi ni mama wa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mama ukiwa nyumbani unasubiri baba akupe, si ndio? Si unajua hilo? Ndivyo.
Nilianza kuweka mifugo, nikaweka kuku, nikaweka nguruwe, nikaweka sijui nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale waliofika kwangu wanaweza wakanisapoti wakasema haleluya. Agnes amefika, Natasha amefika, wamejionea. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza kusema kwangu ni pazuri kupitia madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikaanza kupata badiliko, na pia nilikuwa nikipata hisia kwamba kila nikifika nilikuwa nina sadaka yangu hata kama ni 2000, nafika hapa ninasema Mungu, ninapanda katika madhabahu hii, ninajua madhabahu hii ina nguvu ya kunifanikisha mimi. Kupitia mtumishi wako mimi nitafanikiwa. Jinsi utakavyomfanikisha mtumishi wako na mimi nakwenda kufanikiwa. Na baadaye nikitoka, unajua nilikuwa nafanya, nilipata maono yangu mwenyewe, sio yani kuambiwa na mtu. Siku hiyo nikatoka mbio nikaenda kwenye lile jengo, lilikuwa bado kabisa ndio linajengwa bado, nikaenda kule. Nakumbuka niliomba sana, niliomba sana, niliomba sana katika lile jengo. Wiki inayofuata nikasema, Mungu, kama mtumishi wa Mungu anaweza akajenga jengo hili peke yake, je, na mimi mfuko mmoja wa simenti? Pamoja na kwamba yeye mtumishi wa Mungu atakuwa ametoa mamilioni ya pesa, ninatambua, lakini Mungu, najua mfuko mmoja wa simenti utaonekana Antoneta yupo. Niamini, nilikuja na mfuko mmoja shilingi 15,000 kwa mtumishi wa Mungu, nikamwambia na mimi pamoja najua unajenga, una pesa za kujenga nyingi pale zinajengwa, mimi na mfuko huu mmoja. Unajua mtumishi wa Mungu aliniombea. Alivyoiombea ile sadaka, wiki inayofuata Mungu aliendelea kubariki mifugo yangu. Kwa hiyo nikawa nakuja na mfuko mmoja wa simenti nadumbukiza pale. Kwa hiyo nikawa naona mafanikio mafanikio, lakini Mungu alichokuja kunijibu mwaka jana, nilinunuliwa ekari 10 kule Tanga za mkonge. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ninavyosema eka zimeshalimwa na zimeshapandwa mkonge. Sijanunua mimi, sijapanda mimi, sijalima mimi, kwa jinsi isivyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikawa nikiendelea kukua katika sala na maombi, pamoja na kwamba mtumishi wa Mungu alikuwa anajua kabisa mimi nina kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nikawa nikiendelea hivyo, nilikuwa sijijui mimi ni nani. Baada ya muda mchache, pale kanisani siku hiyo nimeenda nimekaa kwenye kiti changu, naambiwa Antoneta, kuanzia leo hutakalia kiti hicho, unatakiwa kukaa Ikulu madhabahuni. Nikashangaa, nikasema kwa nini mimi natolewa huku napelekwa huku? Kuanzia wewe leo wewe ni mzee wa kanisa. Nikashangaa. Halafu nikasema mbona protocol imevunjwa, mimi unajua kwa mzee wa kanisa mpaka uwe shemasi. Tu wewe mzee, mimi sijapitia ushemasi. Mtumishi wa Mungu akasema hivyo ndivyo Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikaanza kuona sasa ule utumishi unakuja. Kwa hiyo wakati niko sasa kwenye darasa la PhD, siku hiyo nimekuja nimekaa hapo, mtumishi wa Mungu amekaa hapa. Uwe makini sana kumsikiliza Roho Mtakatifu. Wakati mtumishi wa Mungu anajiandaa akasema, Antoneta, leo utaondoka hapa, wewe ni mchungaji. Nikaanza kusema, mchungaji kihivi hivi? Unajua wewe mwenyewe unaweza ukajiuliza. Akasema leo Roho Mtakatifu ameniambia ni lazima nikutie mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya mafundisho mtumishi wa Mungu alinitia mafuta katika madhabahu hii, mahali hapa niliposimama. Kwa hiyo nikamiminiwa mafuta ya uchungaji. Nikaondoka nikaenda kwa baba yangu Askofu Clemence Monela, nikamwambia baba, yule mtumishi kule amenifanyia hivi na hivi, sasa inakuwaje? Babangu akanijibu akaniambia ndivyo ilivyo. Hebu fikiria. Babangu akiroho akaniambia ndivyo ilivyo na unatafutiwa mahali pa kwenda. Umeona? Lakini haya yote sikuwa nikiyajua, ni kupitia madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kingine ambacho naongea vitu dhahiri ambavyo nimevifanya na kuviona kupitia madhabahu hii.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kingine ambacho nimekiona ni ile uwezo wa kutokuombea mgonjwa bila kutoka jasho wala bila stress. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mara ya kwanza tulikuwepo kwenye ibada pale kanisani, mama mmoja akawa amedondoka mjamzito, akadondoka kabisa. Alipodondoka basi watu wakaenda wakakemea, wakaanza kukemea kemea kemea kemea. Nikacheki hii sio ya kukemea hii. Nikaenda kaambia hebu acheni kukemea, acheni kukemea, hii sio ya kukemea, acheni. Wakasimama. Unajua nikafanya tu inuka kwa jina la Yesu. Yule mama akainuka. Sasa yule mama alivyoinuka wakasema, kumbe siku hizi hatukemei wala hatuchukui masaa, kwa hiyo tunafanya hivyo tu watu wanainuka, kwa sababu hawajui. Kwa sababu mimi najua kile nilichokuwa tayari nimebeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tayari nilikuwa nimekwisha kubeba pumzi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, unazo pumzi za kuwaweka watu kuwa huru, kwa sababu kila kitu kilifanywa baada ya Roho wa Bwana kutulia juu ya uso wa maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwaka huu mwanzoni tuko katika ibada, nikatangaziwa madhabahuni Antonita, baada ya ibada wewe pandisha kule juu ofisini kwa mchungaji. Nimekwenda kule ofisini kwa mchungaji, nakuta kuna mtu mdada ana mapepo. Nikasema ha? Nikamwambia kwani huyu ana nini? Kwani tatizo nini? Sijui nini na nini. Nikacheki. Sasa yule dada nikamwangalia. Ile namwangalia tu naona mtu anatoa macho anataka kuja kama kunirukia. Nikamwambia, kukuangalia tu. Kwani mimi sina kuangalia tu? Basi nisikuangalie. Basi nikawa nikimsemesha yule dada. Naambia basi nitakuwa naongea na wewe, nimetazama upande. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu Philibert Kapesa akasema, mama sasa wewe unaongea umetazama upande, ila siangalie macho yako. Kwa sababu yeye alikuwa anajua ndani ya macho kuna nini. Basi nikaangalia, nikamuongoza sala ya toba, yani nimeangalia hivi atuangaliani, akamaliza hivyo maliza, nikamwambia sasa nitazame. Unajua nilipomtazama tu hivi, kitimtemu kikaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kikaondoka. Kwa hiyo pepo linaweza likaondoka tu kwa kulitazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo unaitwa upako, inaitwa fotizo anointing. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtafundishwa hizo pako zote. Sio lazima utumie nguvu kugombana na pepo. Unajua pepo hata ukilitazama hivi kwa macho linaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ushuhuda kabisa ambao ni wa moto moto ambao sasa ni wa mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tarehe 2 mwezi huu wa 4, pale nyumbani kwangu usiku nikaletewa mgonjwa aliyepooza nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nasuka nywele, mimi msukaji anakuja kunisukia nyumbani, waga siendi saluni. Kwa hiyo yule dada aliyenisuka ameokoka. Kwa hiyo anakuja kunisukia nyumbani. Wakati ananisuka namuona mama anakuja, wanakuja na mtoto. Ni binti amemaliza chuo kikuu. Kwa hiyo akaja akaniambia, mama, binti yangu nimemleta kule, madaktari wamesema hawaoni ugonjwa wowote, lakini ndio shingo imeenda huko, mdomo umeenda huku, na jicho halifumbi, na usiku linalala limetoka. Nikasema hii kali ya kuletewa nyumbani. Mume wangu akasema sasa itabidi tufungue kanisa, unaletewa na nyumbani. Nikamwambia baba pole, nikamwambia kusuka tunasitisha, hamna kusuka tena, tunaingia kazini. Jessica, huyo binti anaitwa Jessica. Nikamwambia sasa hivi ni muda wa kuingia kazini. Unajua nilifanyaje? Nikaingia chumbani kwangu kwanza, nikamwambia ngoja nikachukue Biblia. Nikakimbia chumbani nikapiga magoti. Nikasema Roho Mtakatifu, sasa hili lako leo. Leo jitukuze mwenyewe, mimi sipo. Sipo hapo, Roho Mtakatifu jitukuze. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaja pale, yule dada kila nikimuongoza sala ya toba hamna, anakataa. Ninamuongoza sala ya toba anakataa. Basi ile nimemuongoza sala ya toba, nimemwangalia tu hivi, yani hata nimeinua tu mkono wangu huko chini, akaanguka sasa huko kwenye viti. Mama yake alikuwa pembeni, mama yake akaanza kulia kweli, kwa sasa watu wa mataifa. Mama yake akapiga magoti akaanza kulia, analia, Nikamwambia we tulia, tulia mama. Nikasema hii kali sasa, hii ni kali. Kumcheki yani hafurukuti amezimia, iko mbali kabisa. Nikasema hii kali. Nikamwita Catherine, Catherine, wapi mtu hayupo? Nikasema hapa hii kali. Nikaomba, nikaona ngoma bado ni nzito. Nikasema we usichezee, mimi ni wa viwango vikubwa. We pepo la kupoza, subiri. Nikamwambia wanangu, hebu ngoja kwanza, tutulie kwanza, tulia kwanza. Nikatulia kwenye kiti, nikacheki, nikasema hii ngoma ndogo hii, hii ngoma ndogo kwangu, ngoja nishughulikie hii miguu kwanza. Nikaanza kushughulikia miguu, nikaanza kushughulikia ile miguu. Kulikuwa na mafuta ambayo baba aliyabariki hapa, nikachukua ile mafuta nikatia kwenye miguu, nikammiminea, nikamwambia hebu mwachieni apumzike. Na mimi nikapumua, nikamwangalia. Baadaye nikaenda nikaita Catherine, nikashtuka. Nikamwambia sasa njoo. Nikashika lile jicho lake nikarudisha hivi, nikamwambia kuanzia leo utakwenda kulala na macho yako yatafumba na huu mdomo na urudisha kwa jina la Yesu. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtoto saa ile akaanza kufumba macho. Asubuhi kesho yake Jumapili saa 2 yule mtoto yuko nyumbani ananiambia, mama twende kanisani leo, naenda kanisani na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikawa nimeenda naye kanisani. Nikawa nimeenda naye kanisani kwa ajili ya kuendelea na maombi. Mtumishi wa Mungu akawa ananiambia sasa na wewe inabidi uweke kwenye rekodi zako kwamba umeombea mtu aliyepooza akainuka. Kwa hiyo inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana kupitia madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo pako zote nimezipokea katika madhabahu hii, kwa sababu huwezi kutumika pasipo udhihirisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu ambacho nimekipokea katika madhabahu hii ni kutumika kwa viwango vikubwa tofauti na mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa hivi ninaweza nikatumika siku 7 nisichoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Tarehe 21 mpaka tarehe 24 nilikuwa pale kwetu, nilikuwa na semina pale. Nimepiga siku 4. Nimetoka pale, baba yangu akanikubali akasema, unajua kwa nini ninakupa siku nyingi? Unajua kwa nini ninakupa siku nyingi? Wengine nawapa kidogo. Nikasema baba, sijui. Wewe nimeshakuona uko kwenye viwango vikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yote haya yanaenda kwa kutii. Utii, unyenyekevu, nyenyekea. Kama wewe ni uko chini ya mtumishi wa Mungu, nyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nimekuwa mnyenyekevu kwa baba yangu wa kiroho na nimekuwa mnyenyekevu mahali hapa. Baba aliponipigia juzi kwamba nakuja kutumika mahali hapa, nilimweleza baba yangu jana saa 12. Baba yangu akaniambia, mwanangu nenda, tunakuombea na tunaliombea darasa la kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baba yangu aliniombea jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikajisikia vizuri. Hebu fikiria kuwa na baba wa hivyo anayekuachilia kwenda kutumika kwenye madhabahu nyingine. Baba yangu akaniachilia, akaniambia nenda katumike pamoja na mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo hayo ni mafanikio. Kwa hiyo mafanikio ya mtu anaweza kuamua mwenyewe kutoka moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukitaka kufanikiwa uwe makini kufuata mtumishi wa Mungu anachosema. Kuna pako hapa nyingi, kuna pako za kukabashi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukitoka hapa hujakabashi, jiulize ulize. Lakini watu wengi wamekabashi ya kutosha. Yaani kukabashi ni kufanikiwa, kuchukua mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi nimepokea kiroho na kimwili. Nimefanikiwa kiroho na nimefanikiwa kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapo hapo mwezi uliopita, mwezi wa 3, mimi mtoto, yani mimi Antoneta, siku hiyo wako kwenye kikao cha maaskofu na wachungaji. Baba akaniambia, wewe unakuja unahudhuria, unajifunza, ukae uwe unajifunza. Niko ndani pale mimi nimekaa najifunza, wenyewe wanaendelea na mambo yao. Ninastukia wamefanya uchaguzi wao, majina yameteuliwa. Nikishtukia na jina langu limeteuliwa. Nikabaki najishangaa. Kwa hiyo nikakuta Kutii. Jamani, mimi nilikuwa sijui kunyenyekea na kutii. Yaani hata mama yangu alikuwa akija hivi na begi simpokei. Yaani naposema nunda nilikuwa nunda kweli. Akija simpokei. Alafu mama mchungaji mwenyewe namwambia, mimi mwenyewe mume wangu huwa simpokei begi, wewe ndio nikupokee. Na akanizoea. Lakini upako huu ulipoanza kutoka katika madhabahu hii siku ya kwanza, mama na baba wananishangaa, walinikuta napalilia nyasi kuzunguka kanisa. Wakasema, huyu ni wewe unayepalilia nyasi, ni mwingine? Nikamwambia baba, ni mimi ndio napalilia. Ama kweli huko unakoenda pamekubadilisha kweli. Kwa hiyo nikaanza kunyenyekea, nikaanza kutii, nikaanza kuwa mnyenyekevu kwa mkubwa na mdogo, nimekuwa hivyo. Kwa hiyo ni kupitia madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni ushuhuda wa mafanikio niliyopokea kutoka katika madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka mafanikio ni lazima utembee na mtu aliyefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Wherever you are hearing this voice, receive your miracle in the name